Maana sasa tusemeje sasa? Na wewe TANESCO unayechukua hizo hela zitakuunguza. Chukua 27,000 peleka umeme basi. Na ile ya mita 30 kila siku nazungumzia. Hivi manguzo yote haya manguzo. Wewe angalia jicho, tupa jicho kila upande. Manguzo yamelala chini. Kila upande hapa tuliposimama. Halafu unasema mtu kuingiziwa umeme mpaka alipie nguzo, labda awe ndani ya mita 30. Huyo wa mita 30 eti ndio apeleke kwa 27,000. Hivyo wananchi wote vijijini, wananchi wote kwenye mitaa wanaishi ndani ya mita 30 ya nguzo uliyoipeleka wewe, tukuhoji sasa. Kama ni hivyo, hakikisha sasa mmekaribishia hiyo nguzo kila Mtanzania mita 30, ambalo nalo ni jukumu lako. Mbona hutaki kulifanya? Nguzo unazidi kuisogea mbali ili alipe hela nyingi, kwa nini? Si utuambie sasa. Unajua mambo mengine ndugu zangu yanakera sana. Ambaye yuko mita 30 ndio analipa 27,000. Hiyo nguzo ya mita 30 aliisogeza nani? Si wewe. Kwa nini usisogeze hivyo hivyo kwa wananchi wote sasa? Unajua mambo mengine yanakera sana. Sasa tulizungumze mara ngapi jambo hili? Linauma na linakera sana. Kwa hiyo mimi nikisikia ya mita 30 na mameneja mnanisikiliza au hamnisikii labda? Njoo meneja mmoja utoe ushahidi kwake. Maana sasa tumechoka sasa. Njoo utoe ushahidi kama mnasikia au hamsikii. Maana ni shida sio kutoka sasa. Kama ni mita 30 bado mnatoza hivyo hivyo, sema hadharani. Kama bado mnauza nguzo, tuko kwenye manguzo yanatufikia, sema hadharani. Maana sasa wananchi wanachoka. Nikiondoka hapa wataanza mita 27,000 ndani ya mita 30. Aliyoko mita 70 anamsogezea nani hiyo nguzo mita 30? Aliyoko mita 200 ataifikia lini mita 30? Hebu tuambiage, maana sisi tumeshachoka bwana. Alafu jichanganye.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Maelekezo yako, maelekezo ya serikali yanaeleweka na hayana utata popote, na tunaendelea kutekeleza na tunaahidi tutaendelea kutekeleza. Asante sana.
Mnatekeleza nini?
Maelekezo yaliyopo sasa hivi, bei kwa kila mwananchi anayehitaji huduma ni 27,000 pesa za Kitanzania tu.
Hakuna vya mita 30.
Hakuna cha mita 30 Mheshimiwa Waziri.
Wala mita 50.
Wala mita 50 wala mita 100.
Hamuuzi nguzo?
Mheshimiwa Waziri, hamna anayeuza nguzo.
Kweli una uhakika?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri.
Haya. Basi mnasikia, tuwapigie makofi. Mnasikia? Lakini mtatoka mtaanza kusikia mwananchi anaambiwa kununua nguzo. Na mimi nimelizungumza jambo hili nilikuwa kwenye eneo la nguzo. Ili mtu aone nguzo kwa nini zinunuliwe mara mbili. Serikali imetoa pesa umpelekee nguzo mwananchi, inafika kule nguzo tena inauzwa tena kwa mwananchi. Jambo ambalo halieleweki. Kwanza ni kuikasirisha serikali na kuichonganisha serikali na wananchi wake bila sababu.